Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu rasuluna sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: sallu kama ra'aytumuni usalli, sallu kama ra'aytumuni usalli. Ahibati fillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu Waislamu, tunaendelea na somo la sifatu salati nabii sallallahu alayhi wasallam, somo la sala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunasoma swala ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lengo kubwa na faida kubwa ya Muislamu kusoma na kufahamu swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faida kubwa ni Muislamu kuswali swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu kuswali swala kama alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ambayo tunaanza na darasa yetu kila tukisoma somo hili la sifatu salati nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutukumbusha na kutuamrisha katika hadithi hii akisema: sallu kama raaitumuni usalli, enyi Waislamu swalini kama alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swalini swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana kwamba ndugu yangu Muislamu, swala utakaoswali wewe ikiwa ni swala ambayo sio swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi swala hiyo haikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Swala hiyo ulioswali, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na swala hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anataka swala moja tu peke yake. Ile swala anayoipenda Allah subhanahu wa ta'ala ni swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni Muislamu akisimama kuswali, hakikisha anaswali swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hatuwezi kuswali swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema katika hadithi hii Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli. Raaitumuni, sema kama mlivyoniona mimi, kama mlivyomwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiswali. Sasa kumuona Mtume Sallam ni sisi Waislamu kusoma, kuisoma ile swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in waliishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walimuona Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiswali nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi tulikuja baada ya masahaba, hatukumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tunaweza kuiona swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale tukisoma, tukifahamu swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyoswali, basi na sisi leo tukisimama kuswali tutahakikisha kabla hujafunga swala, hujasema ile Allahu Akbar, kwanza jikumbushe hadithi, sallu kama raaitumuni usalli, je, mimi nasali kama alivyosali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla hujafunga swala, kumbuka hadithi, kisha uiangalie swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, weke mbele yako hapa, wewe wasali na huku ile picha ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko mbele yako. Ukisema Allahu Akbar, je, nitasema vipi Allahu Akbar? Je, Mtume alikuwa akifanya vipi hapa sallallahu alaihi wasallam? Je, alikuwa akisoma nini? Je, alikuwa akirukuu akisema nini? Na akirukuu vipi? Hii ndio maana kama raaitumuni usalli, kama mlivyoiona swala yangu, na nyinyi musali kama nilivyosali. Ndugu Waislamu, tukiendelea na swala Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukisoma kitabu cha Al-Fiqhu Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi wa Sunna, bado tuko katika salatu al-jamaa, swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kusali swala hizi tano, kuswali msikitini pamoja na jamaa nyuma ya imam. Na alhamdulillah tukasoma zile fadla na ubora na faida ya salatu jamaa, kisha tukasoma hukumu ya salatu jamaa, hukumu yake katika sheria. Tukafahamu kwamba salatu jamaa ni wajiba, ni wajiba, ni lazima kwa kila Muislamu mwanamume anaposikia adhana, hayya ala salah, hayya ala falah, ni lazima afike msikitini aswali salatu jamaa, kwa hadithi ambazo tulizozisoma na aya tulizosoma. Leo tuko katika masala ya ashabu al-a'dhar, wale wanaoruhusiwa kuacha kuswali salatu jamaa. Je, ni kina nani ambao wanaruhusiwa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala wasifike msikitini kuswali salatu jamaa? Kwa sababu wiki iliyopita tukimaliza darsa tuliulizwa swala hili tukalijibu, lakini kwa haraka haraka. Alhamdulillah, mashekhe wametuwekea pia masala haya ili kuondosha ule ufahamu mbaya au kutofahamu kama alivyofahamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasema alulama rahmatullah alayhim, yu'dharu almuslimu bitarki aljamaati fi alahwali taliya, Islamu anaruhusiwa kuacha salatu jamaa katika hali ambayo kwamba tutakuja kuzitaja hali hizi. Kama Muislamu atakuwa katika hali kama hii, basi si lazima afike msikitini aswali salatu jamaa. Hali ya kwanza au sababu ya kwanza, almaridhu maradan yalhaquhu minhu mashaqqatun law dhahaba ila aljamaati.
Kwanza ya kuacha kuswali salatu jamaa ni ugonjwa, maradhi ambayo kwamba lau yule Muislamu atakwenda msikitini, basi yale maradhi yatazidi, ule ugonjwa utazidi. Kwa hapa sheria imempatia nafasi aswali pale pale kwake nyumbani, asijisumbue kwenda msikitini, ili yale maradhi sio ni sababu ya kuzidi kule kutoka nyumbani mpaka afike msikitini, hali ya hewa pengine upepo mkali na mambo mengine. Dalili ya maneno haya kwa sababu hii ni hadithi ambayo muttafaqun alayhi, kuja kwa Bukhari na Muslim. Waliannahu sallallahu alayhi wasallam lamma marida takhallafa anil masjid. Hadithi ya kwanza ni yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mgonjwa, ugonjwa umemzidi, takhallafa anil masjid, hakwenda msikitini. Waqala, na akasema, muru Aba Bakrin falyusalli binnas, akamwambia masahaba, mwambieni Abu Bakar asalishe watu, asalishe Waislamu. Huyu ni Mtume Muhammad sallam aliacha kwenda kuswali salatu jamaa kwa sababu ya ugonjwa na maradhi. Akamwambia Abu Bakar, wewe ndio imamu baada yangu, swalisha umma. Hii ni hadithi ambayo kwamba dalilun wa hadithun fi'li, maana sunna fi'liya, kwa vitendo vyake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliacha salatu jamaa kwa sababu alikuwa amezidiwa na ugonjwa na maradhi, na pia ikawa ni mafunzo, mafundisho kwa umma wake. Mtu akiwa atakuwa ni mgonjwa hawezi kufika msikitini, basi asijilazimishe. Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kwa nia yake. Nia yake ilikuwa swali salatul jamaa, lakini imetokea sababu ya kisheria ya ugonjwa. Innamal a'malu binniyati au binniya. Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa malipo ya salatu jamaa. Hadithi ya pili kuja katika Sahih Muslim rahimahullah, wa liqauli Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, mwanafunzi huwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba mtukufu al-Imam Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, walaqad ra'aytuna wama yatakhallafu anha illa munafiqun qad ulima nifaquhu au marid. Ibn Mas'ud anazungumzia wakati wao, wakati ambao walikuwa wanaishi na Mtume Muhammad sallam, asema kwa hakika ilikuwa wakati wetu hakuna anayekosa salatul jamaa, hakuna anayekosa salatul jamaa illa munafiq, isipokuwa mtu ambaye kwamba ni munafiq. Munafiq ni yule ambaye kwamba anadhihirisha kwamba yeye Muislamu, ile shakli yake na mandhari yake na mwili wake anaonekana Muislamu, lakini ikifika wakati ya vitendo yeye haonekani. Wakati wa kuishi maisha ya Uislamu utamwona yeye yuko mbali kabisa. Sasa masahaba anasema salatu jamaa kwao ilikuwa ni jambo ambalo la lazima, kila mmoja kwa msikitini, illa munafiq, isipokuwa yule munafiq ambaye hana imani ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, au marid, au mtu mgonjwa ambaye hawezi kufika msikitini, basi alikuwa akiswali kwake nyumbani. Mahalu shahid hadithi hii, au maridhun, au mgonjwa.
Sababu moja ya Muislamu kuruhusiwa kuacha kuswali salatu jamaa au kufika msikitini ikiwa atakuwa anasikia anaumwa maradhi ambao ya mashaka, kwamba ni mazito, hawezi kufika msikitini. Lao atafika msikitini, basi yale maradhi pia atamsumbua zaidi, atazidi. Sharia alhamdulillah ni sahal, ni yusr. Sheria ya Kiislamu ni sheria nyepesi sana. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Vile vile wanasema ulama, wakadhalika al-khaifu huduth al-marad li'annahu fi ma'na. Vile vile anaruhusiwa kusali nyumbani kwa sababu hii ya ugonjwa, ikiwa mtu atakuwa na hofu kwamba lao atafika msikitini kule, basi kuna maradhi yale ya kuambukizana, watu wana mgonjwa pengine, ukifika pale kuswali na jamaa, huenda yale maradhi yakakufikia na wewe, ikawa ni sababu pia inaingia katika masala haya. Na tumeshuhudia katika miaka iliyopita hapo maradhi ya corona, watu walikuwa wakiswali majumbani na baadhi ya Waislamu walikuwa hawasikii raha kuswali nyumbani, ikiwa na hofu kubwa pengine tumekosa salatu jamaa. Lakini inaingia katika masala haya kwamba sababu ya ugonjwa, ima wewe mwenyewe ni mgonjwa au ni ugonjwa ambao kwamba lau utafika msikitini basi itakuwa ni sababu ya wewe ule ugonjwa ima kushike na wewe au sambaze kwa watu wengine. Yote yanaingia katika masala haya. Sababu ya pili ya kuruhusiwa Muislamu yatakhallaf an salati jamaa, akose kusali salatu jamaa, ni almudafi'u ahad al-akhbathaini au man yahdhuru au man bihadrati ta'amin muhtajun ilayhi, ni mtu ambaye kwamba imefika wakati wa salatu jamaa, swala ikimiwa, mara akasikia ile haja kubwa au haja ndogo, sikia haja kubwa ambayo inamsumbua itakutoka, au haja kubwa au haja ndogo, basi huyo atakwenda zake chooni, aende kwa utulivu mpaka amalize shughuli yake yote, hata kama swala jamaa itakwisha. Hapa ameruhusiwa ili aondoshe ile wasiwasi ndani ya swala. Sikia mikojo imekubana, swala imekimiwa, kwanza enda chooni, enda chooni taratibu na utulivu, hata kama utabaki chooni kule mpaka swala jamaa imalizike, wewe uko na udhuru, sababu ya kisheria, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kwa ile nia yako ambayo kwamba ulikuwa unataka kuswali. Lakini ukifika msikitini pale mara ukasikia mikojo na baadhi ya watu kuingia chooni anachelewa kutoka kwa ile hali yake ya kiafya pengine, au bihadrati taamin, au swala jamaa imekimiwa na uko nyumbani pale, mara ukaambiwa chakula tayari, chakula mezani. Kwa hivyo sheria imekwambia kwanza kula chakula mpaka ushibe, kisha ndio ukaswali swala ile ambayo kwamba kiwai jamaa utaswali jamaa, kama kuwa utaswali nyumbani, kwa sababu chakula pia ni tashwishi katika jambo ambalo linamshughulisha Muislamu na kushughulisha fahamu wake na akili yake. Lao atakwenda kuswali, basi atakuwa sheitani anaitumia ile nafasi, ingia katika swala na ameacha chakula nyumbani, ukifunga swala tu Allahu akbar, shetani ashakuja ile chakula, pengine paka atakula au watoto watakimwaga, au kifika pale hakuna tena. Shetani kushughulisha ndani ya swala.
Ila kutoe tu katika swala, umesimama swali, lakini hamu yako yote iko kwenye kile chakula, kipigia mahesabu. Ndio kawaida mwanadamu dhaifu. Swala zetu hizi tukiswali, twaswali kwa rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wengi tukiingia ndani ya swala ni mwili tu umesimama, ama fahamu zetu na moyo na akili zote zimesafiri, ziko nje ya swala. Kwa hiyo sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mafundisho Mtume Muhammad sallam atuambia, la salata bihadrati ta'amin wala huwa yudafi'u al-akhbathain. Sema Mtume sallam, haifai kuswali wakati ikiwa chakula kiko tayari. La salata, usiswali, usiende kuswali kabisa, kwanza kula chakula. Wala huwa yudafi'u al-akhbathain, na hakuna swala, usiende kuswali salatu jamaa ikiwa wewe unasikia mikojo inakuuma au haja kubwa, sikia utakwenda chooni. Usiseme kwanza nitawahi jamaa kisha ndio niende chooni baadaye. Utaswali swala ya khushu. Kwa kila mara umeshughulishwa, kwani imamu anasoma sura ndefu, atamaliza lini? Mara simama na mguu mmoja, mara shusha mguu, mara ujibana. Huko tena katika swala utakuwa umeshughulishwa na ile haja ambayo kwamba ilikuwa waisikia kabla ya kuingia katika swala. Kwa sheria pia alhamdulillah imetupa nafasi ya Muislamu ibidi kwanza amalize haya mambo ambayo yatamshughulisha, yatamshawishi katika swala, kisha ukiingia katika swala utakuwa umepata raka moja au kupata kabisa salatul jamaa, lakini Mwenyezi Mungu atakulipa kwa nia, kwa sababu ilikuwa swali salatul jamaa. Sababu nyingine ya tatu tuambia hapa ulama, man lahu dha'i'un yarjuhu au yakhafu dhiya'a malihi au quwwatihi au dararan fihi. Sababu nyingine ya kuacha kusali salatu jamaa, asema ulama, ni yule mtu ambaye kwamba aliyepoteza kitu, sasa akitafuta kile kitu, imefika wakati wa salatu jamaa. Kwa mfano, ulikuwa na gari lako limeibwa, katika kulitafuta tafuta wakati wa sala ukafika, na wewe unatarajia pengine ndio time ambayo kwamba uweze ukalipata ile gari lako, au mtoto wako alipotea, mtafute kafika salatu jamaa, na bado katika zile mbio mbio za kwenda hapa na pale, na unatarajia pengine ndio wakati utampata mtoto wako au kile kilichopotea. Basi sheria inakwambia kwanza endelea, maliza. Na hapo naona kwamba sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inamsaidia Muislamu kwamba asiingie katika swala kwa jambo ambalo litamshughulisha ndani ya swala, atakuwa na tashwishi nyingi. Wamekuja kuswali Allahu Akbar, na huko nyuma umeacha pengine mtoto wako alipotea, ulikuwa ukimtafuta, au gari lako lipotea, au kitu fulani. Sasa sheria imekwambia kwanza endelea, ikiwa unatarajia kulipata hilo jambo, au yakhafu dhiyaa malihi au quwwati au darar, au anaogopa leo watakwenda msikitini, basi barabarani kule kuna hofu na matatizo ambayo kwamba weza yakafikiwa katika ima mwili wake, afya yake, au mali yake, au nguvu zake. Kwa mfano, tusikia mara nyingine kuna yale magenge yale, wale timu zile za mujrimuna, wale ambao kwamba wanakuwa barabarani kusumbua watu. Sikia mara anasema wakali kwanza, ambao ukitoka pengine ukifika barabarani kule waweza ukasumbuliwa, hasa katika zile swala za usiku au swala ya alfajiri. Usikiwa katika hali kama hii, basi sheria imekwambia usiende kujiingiza katika dharar, ukajiumiza nafsi yako, na hali kwamba unajua kwamba hakuna usalama kutoka kwako nyumbani mpaka kufika msikitini, na kutoka msikitini mpaka kurudi nyumbani. Kwa hivyo Hapo ameruhusiwa kuswali nyumbani kwa sababu barabara ya kwenda msikitini ina hofu, inatisha, kuna hatari, kuna magenge ya watu wale ambao kwamba ima ni waizi au ni wanapiga watu. Hadithi ya dalili hii au sababu hii, hadithi ya Ibn Abbas iliyokuja katika riwaya ya Abu Dawud, asema Mtume SAW sallam, man sami'a an-nidaa falam yamna'hu min ittiba'i udhrin qalu fama al-udhru ya Rasul Allah. Sema sallam, yule atakayesikia mwadhini aende kaswali, ila yule ambaye kwamba atakuwa na sababu ya kisheria, ana udhuru kwa kisheria. Faqalu, masahaba akasema, fama al-udhru ya Rasul Allah, je, kwa udhuru ni sababu gani hiyo? Qala khawfun au marad, akasema basi ni ima ni hofu, ogopa kutoka nyumbani kufika msikitini, barabarani pengine akitoka nyumbani pia akiacha watoto wake peke yao, pengine inaweza ikatokea jambo, wale majambazi wakaingia nyumbani wakaharibu. Basi imekuwa ni sababu katika sheria tumefanyiwa sahal kwamba Muislamu anaruhusiwa kuswali nyumbani kwa sababu ya kuwa na hofu na kuogopa na kutokuwa na usalama na amani kutoka kwake nyumbani mpaka kwenda msikitini mpaka kurudi nyumbani. Sababu nyingine tukimalizia kabla ya mwisho, husulul adha bimatarin wa wahlin wa thaljin au rihin baridatin shadidatin bilailatin mudhlimatin. Sababu nyingine ya kisheria ya kumfanya Muislamu asiswali salatu jamaa ni ikiwa kuna mvua kubwa na barabara kutoka nyumbani mpaka kufika msikitini kuna matope, maji yamejaa, huwezi tembea, au kuna barafu inashuka, barafu nyingi, au pepo mkali katika usiku ambao kwamba wa giza. Zote hizi ni sababu za Muislamu ruhusiwa kuswali nyumbani, hata akisikia muadhin anaadhini basi ataswali nyumbani, kwa sababu hawezi kufika msikitini kwa ajili ya hali ya hewa, mvua nyingi, upepo mkali, maji yamejaa barabarani, huwezi kutembea, usiku wa giza. Mtume Muhammad sallam anasema, hadithi ya Ibn Umar muttafaqun alayhi, asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'muru almu'adhdhina, alikuwa Mtume Muhammad sallam akimwamrisha Bilal kiadhini, idha kanat lailatu baridatin dhatu matar, ikiwa ni usiku ambao kwamba usiku baridi, mvua inanyesha, akimwambia Bilal aseme ala sallu fi rihal, ala sallu fi rihal, wa sallu fi rihalikum, kila mmoja aswali kwake nyumbani, kuonyesha kwamba hii ni sababu ya Uislamu kuacha kuswali salatul jamaa ikiwa kutakuwa na mvua na maji mengi barabarani, ili asipate matatizo ile dharar. Sababu nyingine kuacha kuswali salatul jamaa ni alkhawfu min mauti qaribihi wa huwa ghairu hadirin ma'ahu, ni Muislamu pengine akiwa amekaa na mgonjwa ambaye yuko katika sakaratul maut, mgonjwa katika ile hali ya mwisho, na ni mgonjwa ambaye kwamba ni karibu zaidi kwake, ima ni mzazi wake, ndugu yake. Sasa amekaa naye pale anajaribu kukumbusha ile la ilaha illallah, na mara akasikia swala imekimiwa, basi anaruhusiwa akae na ule mgonjwa ili ajue ile hatima yake, aendelee kukumbusha la ilaha illallah, la ilaha illallah, kisha baadaye ataswali swala ikiwa yuko katika sababu hii ya kisheria.
Ya kumsaidia yule mgonjwa ambaye yuko katika sakaratul maut. Lao ataondoka yeye, basi hakuna watu watakumsaidia pale, pengine kina mama tu, wanawake. Wanawake mara nyingi ni kulia tu, hawana usaidizi mwingine. Ukimwona mtu katika sakaratul maut, basi wewe unaruhusiwa kubaki pale, endelee kumkumbusha la ilaha illallah ili aondoke duniani akiwa amepata ile kalimatu shahada. Haya ndio mambo muhimu, ndugu zangu katika imani, yale ambayo sababu za kisheria Muislamu ambazo anaruhusiwa kuswali nyumbani au kuswali baada ya Waislamu kuswali salatu jamaa, kukosa salatu jamaa. Moja katika sababu hizi, ukiona umetokewa na sababu hizi, basi usiwe na wasiwasi wala usiwe na shaka. Wewe kwa nia yako Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa nia yako ambayo kama ilikuwa swali salatu jamaa, lakini mara ukatokewa na sababu moja katika hizi, alhamdulillah, sheria imetufanyia wepesi na sahali ili Muislamu aswali kama alivyoswali Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.